Bwana, karibu sana katika kipindi cha BongoBeats, kipindi ambacho kinakupa habari mbalimbali za wasanii, hususan wasanii wa Tanzania. Nazungumzia muziki wa Tanzania katika nyanja mbalimbali. Tuna muziki saizi mbili sana, Bongo Flava, tuna R&B, tuna uzuku, tuna singeli, tuna tarabu na muziki mingine mingi ambayo unaweza kujua. Kama kawaida, kufungulia show hii hapa naitwa Lonely Leonard Sali Kinyigu Bonge mtoke yangu, na kwa siku leo nitoe vitu fulani hivi mitaa ya Buzuruga. Nakutana na mtu mzima anaitwa Wasaga, utajua anasaga nini, atakuja kutueleza au majina yake kamili pia utajua kama ni AKA ndio jina lake, sio issue. Tunakwenda break moja, afu tukirejea mia. Kama nilivyokueleza ni kwamba niko na mtu mzima Wasaga pande fulani za Buzuruga. Atakwenda kuambia majina ya kamili. Bwana, mambo ni aje?
Eh bwana, poa sana mzee.
Mia sana.
Mia sana.
Bwana, nimechungulia kichupa chako YouTube Afrika niumiza sana.
Ndio.
Nikahisi ulifikiria nini kufanya hivyo, lakini kabla tujaenda kuzungumzia kichupa chako, Watanzania wanataka kujua kwamba Wasaga ni nani.
Sawa sawa.
Tuomba majina yako kamili afu na asili ya wapi?
Ya, majina yangu kamili mimi naitwa Robert Makori Wasaga. Yaani Wasaga it's my surname.
Makoli.
Yaani ni jina langu la ukoo, jina langu la tatu. Kwa
Makoli, Makoli, najua kwenye jina Makoli.
yes, Kori nimemsikia lakini hatuna uhusiano wowote wa kusema ni majina tu kama vile unavyokuta majina yamefanana sehemu nyingine yoyote.
Yeah.
Yeah, imehappen kama hivyo.
Ni kipi ambacho kimekufanya mziki saa hizi sasa unaingia katika singeli, ndio mziki ambao unashika sana.
Ndio.
Lakini pia kuna issue ya mziki ambao unaitwa hip hop.
Ndio.
Tumeona Supanyota kutoka Tanzania kutoka jina la Nchama.
Ndio.
Kwa hiyo tunao kina sasa hivi kina Coy MC, nyimbo zao zinafanya vizuri.
Ndio.
Nini ambacho kimekupelekea kufanya mziki wa hip hop? Alafu naangalia video yako iko conscious zaidi.
Ndio. Yeah, of course kitu kinasababisha nifanye music ya hip hop kama hip hop ni kutokana na unajua music kama muziki ni kitu kipana sana. Lakini katika vitu vipana kunakuwa kuna zile categories. Kama katika media unakuta kipindi ni kimoja ni kipana kina segments. Kwa hiyo mimi nikafanya selection ya hip hop kwa sababu I love hip hop.
Yeah.
Hip hop ni muziki ambao unauwezesha wewe kutoa hisia zako kwa mawanda mapana sana. Hauna word limit, utaongea, utaongea, utajikuta umemaliza unayotaka. Tofauti na aina nyingine ya muziki wanafanya wanaongea mambo machache. Hata kama ni kitu ni kipana utakielezea kwa ufupi kwa kibanabana. Kwa hiyo naamini hip hop ni muziki ambao wenyewe uko more expressive. You can express anything you want, yani kwa wide range, kwa mawanda mapana sana. Kwa hiyo I love hip hop kwa sababu hip hop ni muziki wa movement na mimi na ndani yangu nina movement.
Umezungumzia kuhusu ni upana mkubwa.
Ndio.
Upana mkubwa unaozungumzia ni upi?
Yeah, of course upana mkubwa ni kwamba hip hop kama hip hop yenyewe ina bars. Kwa mfano hip hop unaweza kufanya 16 bars, unaweza kufanya 24 bars, unaweza kufanya 40 bars, unaweza kufanya 100 bars, unaweza kufanya yani unavyotaka wewe. No limit. Sawa. Kwa zile bars kila mstari mmoja wa hip hop ni topic kwa mtu anayeandika vizuri. Kila mstari mmoja wa hip hop una maana kwa mtu anayeandika vizuri. Kwa maana ya kwamba ni tofauti na mtu atakayeimba wimbo mziki wa aina nyingine, itamlazimu sana kurudia rudia maneno. Na kule kurudia rudia maneno kunakuta kuna limit baadhi ya vitu, unakuta muda unaenda alafu hajamaliza yale anayotaka kuya. Lakini kikubwa nachoweza nika insist hapa kwamba hip hop ina matabaka pia. Kuna wengine wanafanya gangster rap, kuna wengine wanafanya hardcore hip hop, kuna wengine wanafanya conscious, kuna wengine wanafanya good music.
Ile commercial.
Ya, na wengine yani love song inakuwa katika category tofauti tofauti, lakini siku hizi watu wanajaribu kuitenga ijitegemee kama love song. Lakini kikubwa nachoweza kuinsist hapa, changes are inevitable. Yani mabadiliko hayazuiliki wala hayakwepeki. Kwa hiyo muziki unapoadapt changes pia inabidi tukubaliane nao. Hata ukiona hip hop sasa ina bridge, hiyo hayo ni mabadiliko tu. Ndio.
Hata tu Tanzania.
Ndio.
Tukitoka katika Sugu, tukitoka kina Nigawani, sawa, kina Dino ni wajuzi, wajuzi, Dino, sawa.
Kina Nigga One, kina Diro. Yeah, sawa. Diro, achana na Dino. Kuna Diro alikuwepo.
Kwa Dino tunakumbuka ni marehemu sasa hivi, namkumbuka ndio kwa mwasisti wa ST, ndio kwa rafiki yake sana na mtu mmoja anaitwa Crazy GK, Crazy GK.
Yeah, ni kweli kabisa. Yeah, of course. Yeah.
Anawakumbuka watu kama kina Sauce B, nakumbuka kara zako zitakuponza sini sawa.
Ndio kabisa. Kumbuka kaka zako wewe. Yeah. Nitakuponza, yeah, of course, ndio.
Nawakumbuka watu kama ni wengi sana, tunashukuru katika music, lakini wewe katika muziki wako unafikiria unafanya hip hop commercial kama walivyokuja kina Iwai au kueleweka, wakaja kina Mwana FA au kueleweka?
Yeah, ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
Walieleweka sana, lakini baadhi ya watu kama kina Karapina, Vinega na watu wengine wakaona kama wanapotosha mziki huu, lakini leo wameanza kuja, leo watu kina Darasa wamekuja kina nani, sawa, mziki umebadilika sana.
Ndio.
Je, mziki wako umestiki kule nyuma au umesimama sasa hivi?
Of course mimi kwanza nipende kuintroduce kwa watu ambao hawajui labda. Mimi hapo nyuma nimefanya ngoma fulani kwa Tantika Mura. Ni ngoma ambayo ilipigwa pigwa sana media hapa, na hata kama nimesikia unazungumzia issue ya Brinos.
Hey. Tantika Mula.
Lakini Brinos kama Brinos ni mtu ambaye afanye hip hop anaimba, lakini ni mtu ambaye alinisikiliza na ni ndugu yangu, ni mdogo wangu, tunafahamiana.
Yeah, afanye hip hop.
Na siku amekuja kurekodi ngoma aliniita pale studio. Walikuwa na Miss Kamanda, of course niliapia nikawakuta pale, akaniambia hivi na hivi na hivi, nikamwambia basi hamna shida, kwa hiyo mimi nifanye nini katika hili? Akaniambia mimi nataka usikike hata kidogo kwenye hili. Nikasema basi hamna shida. Ilikuwa ni two lyrics lakini nilifanya, lakini cooperation ile. Kwa hiyo idea ya Tantika version ya kwanza nilifanya mimi.
Kwa uko ndani ya Tantika Mula.
Yeah. Ya Tantika Mura kuna kama bars mbili tatu nimefanya hivi. Kwa kikubwa ni hicho, lakini ninachozungumzia mziki kama mziki. Music is not a faith. Mziki sio imani. Kwa maana ya kwamba ukiamini katika imani fulani, imani huwa mara nyingi haipokei mabadiliko. Huwa wanasema iko conservative, sawa. Lakini kwa music, music is not a faith. Kwa mtu anaweza kubadilika muda wote. Kwa mimi kuhusu swala la kubadilika, kwanza naamini mtu ambaye ana stick sana katika aina moja ya muziki na kuanza kupondea wenzake, unakuta hana ujanja wa kufanya zaidi ya muziki ule anaouweza. Unakuta hana maarifa ya kufanya kitu zaidi ya kile. Sasa instead anakuwa anatumia zile mechanism ya kujilinda kwamba aonekane yeye anasimamia misingi, lakini ukweli kwamba ukimchunguza kiundani unakuta hana uwezo zaidi ya pale. Hicho ndio kitu ninachoamini. Lakini kwa mtu anaweza kufanya, anaweza akafanya muziki katika aina tofauti, akafanya hip hop hivi, akafanya na vile na vile. It's music. Mimi ni muziki ni muziki. Hip hop ya kwangu kwanza ni napenda kuambia watu wengi hip hop naifanya mimi ni iko flexible. Sawa. Kuna wakati utanikuta nafanya conscious hip hop, kuna wakati utanikuta nafanya gangster rap, na naweza nikaamua nikafanya hardcore, naweza nikafanya very soft hip hop pia ninaweza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi naweza nika feelings ambazo zitakuja na nikaona huu muziki ni mzuri, unatakiwa labda ufike kwa fans wangu, ufike media, ufike sehemu fulani, mimi na usupport as long as nimeuamini.
Lakini ni kwamba kwa sasa nakupa nafasi kwenda kusikiliza, not kusikiliza tu, angalia ngoma yake mtu mzima inakwenda kwa Wasaga, inaitwa Stress.
Soweto Records.
Anataka fanya vocal, anataka fanya vocal, karudisha chenchi, anataka wamuite Sonko, taka wamuite Sonko, na kashika ponchi, wanataka Hong Kong China, wanakunywa dompom China, wanalewa hawana hata pesa ya msosi hakuna, ya kiroba ipo ila ya mavazi hawana. Ah. Wengine wanakula ngada na wengine ni wasomi ila bado kazi shida. Ukicheki ni stressi, kweli wana wengi ni stressi, ona wamejawa ni stressi, wanashindwa kuzikwepa hizo stressi. Tala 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 ta, cheki wana stressi slow. Tala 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 ta, zinawapeleka resi slow. Tala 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 ta, cheki wana stressi slow. Tala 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 ta, zinawapeleka resi slow. Hafanyi kazi na nataka kuwa dosi, ukimchana live anakuona we mikosi, mbio hana na anautaka mwendo kasi, akishindwa anadai ni tetesi. Wana wengi wanapenda madam, ile tatizo wanakwepa hizo bills za shem. Ah. Mwingine kanunua pasi kaiweka geto, hata nguo hanyoshi, ukiuliza anasema basi, wala hana wasi, na mwingine ni uzushi. Ukimcheki ni stressi, kweli wana wengi ni stressi, ona wamejawa ni stressi, wanashindwa kuzikwepa hizo stressi. Tala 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 ta, cheki wana stressi slow. Tala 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 ta, zinawapeleka resi slow. Tala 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 ta, cheki wana stressi slow. Tala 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 ta, zinawapeleka resi slow. Tala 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 ta, tala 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 ta, tala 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 ta, tala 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 ta. Yeah.
Yeah. Yo. Omirana, Omichunka, Omichunka, Mtata, Was, Mason Defender, Saga. Yo, so what the Records, Notaipenda.
Kama nilivyokuambia, tunataka kuangalia ngoma ya mtu mzima Wasaga na kwa jina la Stress. Umeangalia kichupa vizuri, tumeangalia magari magari pale, tumeangalia fulani viatu fulani na nini, tumeangalia watoto fulani wawili warembo wazuri sana. Lakini kabla sijazungumzia watu wengine, kwa nini ulifikiria Stress?
Yeah, stress ni kutokana na reality kwamba yani stress kama stress ni wimbo ambao kwanza mimi nashukuru Mungu kwamba ni wimbo unaojieleza wenyewe. Kwamba tukiangalia situation, life situation ya sasa hivi, mabadiliko ya kisiasa, mabadiliko ya kiuchumi, mabadiliko ya mwingiliano wa watu, watu wengi wamekuwa na stress. Kuna wengine ambao ni wagumu kukubaliana na mabadiliko. Kwa hiyo unajikuta katika ule wakati watu wamekuwa na stress sana. Kwa hiyo unakuta kweli kama mambo yaliyozungumziwa, mfano wana wengine wanakula ngada ni kweli, na wengine wamesoma sana lakini kazi zinakuwa zinaita shida kidogo, umeona? Kwa hiyo zile ni kweli ni stress. Watu wana stress sana, mtu anafanya kitu hata ambacho hakutarajia kutokana na mawazo, msongo wa mawazo. Kwa hiyo nachoweza kusema stress ni wimbo ambao umetokana na uhalisia uliopo sasa hivi watu wanavyoishi na life situation. Yaani kifupi ni hivyo.
Sasa kuna challenges nyingi.
Ndio.
Kichana music katika life kuna challenges nyingi.
Ndio. Sawa.
Sawa. Umesema stress, lakini stress ziko za aina tofauti.
Ndio. Ndio.
Stress in love, stress in life, stress in the hustling.
Ndio.
Sawa, sijajua umegusa zaidi sehemu gani.
Yeah, stress niliyoigusa mimi ni life situation yote. Kwa mfano kuna vitu nimezungumzia mule, kuna labda mstari wa kwanza unavyoanza, anataka fanya vocal, anataka fanya vocal, karudisha chenchi, anataka wamuite Sonko, taka wamuite Sonko na kashika ponchi, wana yani vitu kama hivyo.
Yaani video yako haina asili ya Kimwanza kama fanya Kimwanza Mwanza, sawa?
Yeah.
Ni kwa nini? Iko simple, haina location nyingi, lakini iko tofauti. Sawa? Kwa nini ina style tofauti na watu wa Mwanza Mwanza?
Nadhani labda ni matokeo tu yanayotokea video. Mimi naamini tu inatokea location na director jinsi alivyokuwa amejipanga. Hayo mambo mengine yako hivyo, lakini kama ukiniuliza kuhusu audio tena nitakwambia ni ile ile flexibility niliyoizungumzia mwanzo kwamba I'm flexible in music. Ya ngoma ya pili mimi napenda niwe mzalendo sana kusupport game ya Mwanza kama Mwanza, kusupport game ya Lake Zone. Mimi nitampa mtu mzima Koyo nafasi ya pili na ngoma yake ya Noma.
Rock City on the map now. Koyo. I'm a big boss, like big boss, Loze. Kauna buku bora nunua gazeti jipepe. Mwanza bwele unaishi kishope. Acha ujana, I wish nitakula mpaka uzee. Pesa shane shone, na kwine unine nami mpone. Nyonga mpaka nkome, na kutore na kutware kokaya kome. Nahisi ninachanganyikiwa kanda ya ziwa, naona niko Tanga nikiwa. Ni manyo ya bata kaliwa, kata katiwa, iyo bili ushalipiwa. Pesa shane shone, na kwine unine nami mpone. Nyonga mpaka nkome, na kutole na kutwale kokaya kome. Nipo high kama iko kwenye sky, I'm a bad man, don't try this. Na tupo fine, ile morale kimasai, shida zikumbukwe baadaye. Pande hizi kimenoma, noma, noma. Pande hizi kimenoma, noma, noma. Yeah. Mr. Koyoman, nikitimba boya boya run, Yakajambaz nimetua town. Hey, you know me, matatu like power one, chezo skerewu na minimo ni tatizo kwan. Slaso beto ni mavumba, hapana nyeto geto na mobu ya wachumba. Kama Soweto na wachinja, wambie fans kuku nimekuja na mpunga. Mitupio ni unique stylish, bia mbili tu wasape na bonga swanglish. Kuna mwana kazima toilet, karatungi bila kura, cheki anazomea sink. Pesa shane shone, na kwine unine nami mpone.
Nyonga mpaka nkome na kutole na kutwale kokaya kome. Nipo high kama iko kwenye sky. I'm a bad man, don't try this. Na tupo fine ile morale kimasai, shida zikumbukwe baadaye. Pande hizi kimenoma noma noma, pande hizi kimenoma noma noma.
Lakini pia katika ngoma nafasi ya kwanza ningependa nimkabidhi mzee mzima Hamis Kamanda na ngoma yake ya Subiri. Kwa ni vitu ambavyo mimi napenda yeye.
Maisha ya mjini huku ni magumu sana, kama una roho nyepesi waweza kata tamaa. Kazi sijapata ila namwomba Mola sana. Unanambia kijijini hali mbaya sana, vumilia baby, mimi nitarudi, wangu waridi, usinisaliti, mi bado natafuta, sijapata, sitochoka kutafuta kwa ajili yako wewe baby, nisubiri baby, oh, ah, oh, nisubiri baby, hey, ah, eh. Nisubiri baby, oh, oh, ah. Nisubiri baby. Nishawahi kuwa bora bora, mama wajanja wa mjini wakanipola, mwenye boda boda kaniweka jela, masikini wenzangu kanitoa, ila nashukuru mi mzima mama, kila kukicha nazidi kupambana, kazi natafuta sikati tamaa, kazi nikipata utafurahi sana, vumilia baby, mimi nitarudi, wangu waridi, usinisaliti, mi bado natafuta, sijapata, sitochoka kutafuta kwa ajili yako wewe baby, nisubiri baby, oh, ah, oh, nisubiri baby, hey, ah, eh. Nisubiri baby, oh, oh, ah. Nisubiri baby, baby subiria, nitapata. Mama subirie, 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 nikileta kidogo uridhike. Ooh, ooh. Mpenzi we, sikati tamaa kwa ajili yako wewe.
Okay, hizo ndizo tukali kwa siku ya leo ndani ya Bongo Beats. Niko nami Lonely Leonard Zali Kinyigu Bonge, ndio kama unafungua TV yako, niko nami mtu mzima Wasaga akiwa na ngoma yake Stress ambayo sasa ina bang vizuri sana katika TV pamoja na radio nchini Tanzania. Hii ni Star TV kama kawaida, lakini unaweza kupata kupitia Kiss FM, RFA na kwingine kwingi katika redio zingine, siwezi kuzitaja kivile, lakini ni kwamba Wasaga tukamaliza, kuna watu pia wametamani wanaweza kufanya kazi na wewe, labda wanaweza kukupata katika njia gani, katika WhatsApp, wapi wapi na wapi?
Yeah. Yeah, Facebook inapatikana kwa jina Robbie Wasaga. Kwa hiyo ukifika Facebook pale ukisearch Robbie Wasaga utanipata na post zote nilizowahi kufanya. Lakini pia tukienda Instagram, kama Instagram utanikuta kwa jina hilo Robbie Wasaga pia.
Na WhatsApp kuna namba ya simu nayoitumia, yani 0755 339394 mwisho. Yeah, kwa hivyo lakini ukitaka kucheck video ya Stress kama Stress, unaingia YouTube pale una search neno Wasaga Stress, Wasaga W A S S A G A. Unakutana na neno, ukiandika ukiongeza neno stress, yani Wasaga Stress mbele, una check video. Lakini pia audio inapatikana sehemu mbalimbali, utaikuta Hardshare, utaikuta Mamdundo, utaikuta na sehemu nyingi tu ambazo ukisearch hata kwenye Google unaikuta iko tu ina ya mkito, kila kitu inazagaa zagaa pale.
Kito.
Kwa hiyo kwa support yako pia ni muhimu sana kwa watu wanaonisikiliza, kwa watu wanaonitazama. Yeah, big up sana. Mimi ndo Wasaga yule yule watantika mura. Yeah, way back.
Kwamba nilikuwa naye Wasaga ndio tumemaliza show kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Loni Loni Nizani Kinyigu Bonge ndio yangu. Nashukuru sana show hii hapa kuweza kufanikisha vyema kabisa kupitia Dove Record. Niko naye mtu mzima Hamisi Kamanda producer, lakini niko naye Wasaga, lakini kamera mwanangu anakwenda kwa jina la Lavelian.
Soweto Records.
Anataka fanya voko, anataka fanya voko, karudisha chenchi, anataka wamuite Sonko, taka wamuite Sonko, na kashika ponchi, wanataka Hong Kong China, wanakunywa dompom China, wanalewa hawana hata pesa ya msosi hakuna, ya kiroba ipo ila ya mavazi hawana. Wengine wanakula ngada na wengine ni wasomi ila bado kazi shida. Ukicheki ni stressi.